Hello, mambo vipi mfuatiliaji wa chaneli hii? Kama ni mara yako ya kwanza kupita katika chaneli hii, hakikisha una subscribe, uendelee kupata updates zote ambazo zitakuwa zinakuja kila siku hapa hapa. Mbele yako ni mjukuu wa bibi yetu mwenye umri wa miaka 60 ambaye anatarajia kufunga harusi na kijana mwenye umri wa miaka 27. Kama kawaida tulivyowaambia kwamba sisi ndio watu pekee ambao tunakuwa tunachimbua mambo ya ndani kabisa ya hii familia, na ndio maana tukaamua leo tumtafute mjukuu ila tupe historia kidogo ya bibi, kwa sababu pia mjukuu alishawahi kuishi na bibi, anamjua bibi vizuri, anamjua bibi ni nani, lakini pia anajua bibi ni mtu wa aina gani. Mzima mjukuu wa bibi, uko poa?
Mzima. Niko poa.
Mambo yanasemaje?
Mambo poa tu.
Bibi bwana anataka kufunga harusi bwana, vipi utafunga harusi nani, utahudhuria kwenye harusi ya bibi?
Ni sawa, sawa tu. Ni vyovyote itakavyokuwa ni sawa.
Vyovyote itakavyokuwa ni sawa. We ni bibi, umesema kuna kipindi ulishawahi kuishi naye. Bibi ni mtu wa aina gani kwa mtu ambaye hamfahamu? Kwa sababu bibi watu wanang'ang'ania tu kujua mahusiano yake, lakini hawajataka kujua kwamba bibi ni mtu wa aina gani. Bibi ni mtu wa aina gani ambavyo wewe umeishi naye?
Kwanza kabisa mi bibi yangu nilivyoishi naye. Bibi yangu mi kwanza ni mkarimu, mpole, anaongea na watu wengi, anacheka na watu. Ya hivyo tu.
Kwa hiyo bibi ni mtu wa watu kidogo, yani kwamba ni yupo peace sana na watu.
Ya, bibi ni mtu wa watu.
Watu wanamhukumu bibi wanasema ni mchawi. Je, kweli bibi ni mchawi kwa the way wewe unavyofahamu bibi?
Unajua nini? Siku zote mti wenye matunda ndio huo unapigwa mawe.
Ndio. Kwa hiyo kwamba unapigwa mawe kwa maana ipi? Kwamba bibi anaonewa au anasingiziwa
Of course yes, bibi yangu mimi hawezi kuwa mtu wa namna hiyo.
kabisa? Yani una mwanaume wako miaka 60 unamtambulisha kwa wazee, safi kabisa.
Yeah, kwa sababu pale kinachomata zaidi ni mapenzi na sio umri.
Hii familia bwana, mna mambo. Kwa hiyo babu yako amekufa sio siku nyingi sana. Uone kama bibi ameenda haraka sana kwenye hii ndoa au unaona kawaida tu?
Hapana, nani alikupa hizo taarifa kwamba babu yangu mimi amekufa siku sio nyingi?
Watoto wake, watoto wa bibi.
Babu yangu mimi amefariki ya muda mrefu sana.
Jamani, mambo mengi sana. Kwa hiyo hapo ulipo sasa unamuunga, yani unaunga mkono swala la bibi kuolewa, si ndio?
Swala la kuolewa, kuoana ni watu wawili wakikubaliana.
Kwa hiyo sawa tu bibi aolewe.
Vyovyote itakavyokuwa ni hivyo hivyo.
Kwa umri ambao anao bibi miaka 60. Achana na yule kijana mwenye umri wa miaka 27. Kwa umri ambao anao bibi wa miaka 60, unahisi ilikuwa inahitajika bado kuolewa, yani ilikuwa bado anahitajika yeye aolewe?
Hilo ni chaguo lake yeye. Ni mapenzi yake yeye. Kwa nini mimi ni mjaji?
Yaani wewe kwa mtazamo wako unahisije au wewe unaonaje? Unahisi ni sawa yani kwamba angeolewa tu, yani kwamba alikuwa anahitaji bado kuolewa kwa umri wake ambao anao bibi? Kwa mtazamo wako lakini.
Labda yaani sijui hata nikwambiaje. Sababu kuolewa bibi yangu sio kwamba ndo jambo geni masikioni mwa watu.
Jambo geni, jambo geni.
Yes, sio mtu wa kwanza.
Mtu wa kwanza.
Sio mtu wa kwanza na kukatalia. Hilo sio jambo geni, sio jambo geni masikioni mwa watu.
Labda kwenye familia yenu.
Labda kwenye familia yetu inaweza nikasema hilo ni geni, lakini sio jambo geni masikioni mwa watu.
Bibi kampa zawadi ya gari kijana mwenye umri wa miaka 27. Unahisi bibi alikuwa anapaswa kumpa yule kijana ile gari au amekurupuka?
Yale ni mapenzi. Mbona nani huyo msanii nani? Nani huyu Diamond anampa gari, amempa gari Zuchu, kampa gari nani, alimpa gari nani yule Zari, alimpa gari. Hayo yote ni mapenzi. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe bibi kumpa huyo kijana gari ni mapenzi yake yeye. Mimi siwezi kumjudge.
Lakini bibi wanasema anachukua nyota za vijana. Wewe unavyomjua bibi, bibi kweli ni mchawi?
Kaka, nimekukatalia hilo neno la kusema bibi yangu ni mchawi kwa sababu huwezi ukamjaji mtu na huku humfahamu. Hao Wanaomjaji kwamba bibi yangu mchawi sijui nini wanamjua?
Hawamjui labda, mimi sijui bwana.
Sasa kwa nini wamjaji kwamba ni mchawi na huku hawamfahamu?
Hivi bibi yako ni bibi mzaa nani?
Mzaa mama.
Mama yupo wapi?
Ndiyo, mama yupo.
Yupo kwenye ndoa na
Ndiyo, yupo.
safi kabisa, anaishi fresh.
Ndiyo.
Wewe upo kwenye ndoa pia?
Nina mchumba bado sijaolewa.
Ah, bado hujawa kwenye ndoa.
Yeah.
Wachumba wangapi una?
Kaka.
Mmoja au wangapi? Hamna, kawaida tu kwenye utafutaji bwana, unahangaika kuna kule. Kawaida.
Ninaye mmoja.
Unaye mmoja na unampenda.
Ndiyo.
Nahisi kabisa mtaoana.
Ndiyo.
Ikitokea huyo mchumba wako amekubadilikia kabisa, akasema wewe, mimi naona huna maisha mazuri au hauna hela, akampata umri kama wa bibi, akawa naye kwenye mahusiano, utakubali kuwa bibi mdogo? Yaani utakubali awe na huyo bibi mdogo ndio? Wewe sasa utakubali? Si kawaida tu umesema
Nitakubali.
utakubali. Ah, kwa hiyo kumbe nyinyi moyo wenu ni uko safi, yani hamnaga wivu.
Hatuna wivu wala hatuna shida.
Mimi naona ni watu wa kipekee sana na mmekaa kiutofauti sana kwenye hii familia. Na wapa pongezi na nakupongeza sana.
Asante.
Kwa hiyo bibi inaonekana sasa hivi hali yake ya kiafya haiko sawa, lakini pia tuliongea na mtoto wake mmoja akasema nahisi ugonjwa wa kiutu uzima au bibi anaumwa. Ni kweli anaumwa huo ugonjwa au we bibi hujui kwamba anaumwa?
Kila mtu mzima lazima awe mgonjwa jamani. Yaani binadamu yoyote anayeanzia miaka 50 na kuendelea, yaani kuwa mgonjwa hiyo kawaida. Wangapi wanakuwa wagonjwa? Japo kuna magonjwa sio kila maana tunaweza tukasema wengine wana sukari, wana pressure.
Pressure kila mtu anayo, hata wewe unayo.
Ndio hata mimi ninayo, lakini ikifika miaka hiyo ndo inakuwa inasumbua sana.
Ikitokea yule kijana mwenye umri wa miaka 27, nadhani wewe ni level yako kabisa kuwa naye kwenye mahusiano, akakutaka wewe, utakubali au utagoma kwa sababu ya heshima ya bibi?
Kwa kweli, kwa sababu ndo kashakuwa babu yangu. Oh, kumkubali hiyo ni ngumu.
Kumbe sasa hivi unamuita babu. Jamani tuwe makini, unaona sasa kijana wa miaka 27 anaitwa babu leo hii kweli? Kwa hiyo sasa hivi unamuita babu kabisa.
Lazima nimpe heshima yake kwa sababu hata mtu mwingine atokee huko labda mamangu aolewe naye, lazima nimuite baba. Kwa hiyo yule ni mume wa bibi. Kwa hiyo lazima nimuite babu.
Wewe unahisi wanapendana kabisa
Yeah, mimi nahisi hivyo.
na na ndoa itakamilika, itatimia na wataishi kwa amani.
Of course yes.
Ila wanafamilia wengi wamepinga bwana, yani tuseme unawaita nini, wajomba wamekataa, wamesema sio sahihi.
Sababu hata wewe mwandishi unavyoenda kwenye swala zima la kuoa, hauoi familia nzima. Unaoa mtu huyu mmoja.
Mmoja.
Kwa mapenzi ni ya watu wawili siku zote na hayahusiani sawa kuhusiana nini, familia inakuja tu pale mnavyoenda kutambulishana au nini, lakini swala zima la mapenzi ni la watu wawili.
Na wewe ulishawahi kwenye maisha yako kwenda kwa, yani bibi najua umeishi naye kwa kipindi kadhaa, kipindi ambacho bibi ulikuwa unaishi naye alishawahi kuambia twende kwa mganga mjukuu, au alishawahi kukupa dawa zozote za kienyeji?
Hapana.
Da, sio poa. Wewe ni Muislamu, bibi ni Mkristo, inakuwaje hapo? Yaani kwamba babako ndo Muislamu, sio?
Ndio.
Salamu alaykum. Nashukuru kwa muda wako.
Asante.
Mtazamaji, kama hujasubscribe hakikisha una subscribe. Asante kwa muda wako. Chao.